Taarifa kutoka katika uongozi wa Young Africans za chini zinathibitisha kwamba Young Africans wamemalizana na mchezaji Andy Bobo Boyeli na wameshamvunjia mkataba nyota huyo. Kwa hiyo nyota huyo hivi sasa muda wowote atarejea katika timu yake ya zamani ya Sekhukhune United ya pale nchini Afrika ya Kusini mara baada ya kushindwa kudeliver kile kitu ambacho Young Africans walikitarajia kutoka kwake. Wakati anasajiliwa na Young Africans, Andy Bobwa Boyeli, usajili wake ulizungumzwa sana na walisema kwamba ni mojawapo kati ya usajili mkubwa nchini na ni usajili ambao unakwenda kutikisa nchi kutokana na kiwango cha Andy Bobwa Boyeli. Lakini pia maneno yalikuwa mengi sana kutokana na uwezo wa Andy Bobwa Boyeli alipokuwa katika timu yake ya Sekhukhune United ya pale nchini Afrika Kusini. Na ukizungumzia kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana, lazima utamtaja nyota huyu Andy Bobwa Boyeli ambaye tuliamini anakuja kumpoteza Prince Mpumelelo Dube ndani ya kikosi cha Young Africans katika eneo la ushambuliaji, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Ukiangalia amepita hata kocha Romain Folz, lakini Andy Bobo Boyeli alishindwa kupata namba, na sasa Pedro Soares Gonçalves, lakini bado Andy Bobo Boyeli ameshindwa kumshawishi kocha na kuweza kumpa namba katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Kwa hiyo Yanga wamefikia makubaliano ya pande zote mbili kati yao pamoja na mchezaji huyu Andy Boyeli wa kuweza kumvunjia mkataba na mchezaji anarudi Afrika ya Kusini. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa pale ambapo Yanga ataanza kukaribisha wachezaji wapya na kuanza kutoa thank you, basi katika thank you ambazo tuzitarajie ni pamoja na thank you ya Andy Bobo Boyeli kutokana na performance ambayo ilitarajiwa na watu wengi pamoja na benchi la ufundi na viongozi wa Young Africans, lakini kitu ambacho amekuja kukifanya kimekuwa cha tofauti sana. Ameshindwa kuadapt mazingira na ameshindwa pia kuendana na mfumo na kasi ya ligi ya Tanzania. Ndio maana Young Africans wameona wasipoteze muda, waweze kuachana naye ili waweze kutafuta mshambuliaji mwingine mpya ambaye ataenda kumpa changamoto Prince Mpumelelo Dube.